Naam, tunaanza movie yetu na huyu jamaa aitwaye Tela akiwa maeneo ya chuo anaposomea pamoja na marafiki zake wanapiga story. Sasa bwana, ghafla gari fulani likasimama. Aisee, kwenye lile gari kulishuka njemba wawili waliovaa nguo za kijeshi. Moja kwa moja wakaelekea Tela alipokuwa amesimama na rafiki zake wanapiga story. Walipomfikia mmoja wao alimlamba teke. Tela kaanguka chini bwana. Walipoanza kumtemezea kipigo marafiki zake walitaka kusogea hivi. Majamaa wakawafuata kwanza. Marafiki zake walipokimbia wale majamaa walimgeukia. Aisee, walimpa kichapo cha mbwa koko. Tela alipokuwa akiendelea kupiga kelele na kuomba msaada, mhadhiri aitwaye Catherine ambaye hapatani kabisa na Teli alisikia kelele za jamaa na kuja kuchungulia. Alihamaki baada ya kugundua kuwa hakuna mtu yoyote aliyejitokeza na kumsaidia Teli, maana wanachuo wenzake walikuwa bizi wakirekodi tukio, wengine tayari wakiwa live kwenye mtandao wa TikTok na kuwataka wafuasi wao wafuatilie. Aisee, dunia siku hizi hatari, ujue unaweza ukateketea mbele za watu kuliko wakusaidie. Wanachokifanya ni kuwahi simu kwa ajili ya kutengeneza content. Da, hatari sana. Kumbe babake na mshikaji ndio kawatuma hawa majamaa. Maana aliposogea pale alisimama na kuangalia bila hata kuongea chochote. Ghafla Catherine alirejea na kuingilia ugomvi, akaanza kuwaamuru wale majamaa waache kuendelea kumpiga. Alianza kumuuliza babake na Teli ikiwa anataka kumuua kijana wake. Babake Teli alimuomba waache waendelee kumshughulikia, akisema kijana wake inabidi ajifunze. Ajifunze nini? Kufa. Ni mtoto wake wa pekee huyu. Kwani unataka kumuua mbele ya wanachuo wenzake? Teli alianza kuuliza kosa lake ni nini. Babake hata hakumjibu, bali alimwambia Catherine aache kuingilia mambo asiyojua. Catherine alijibu kuwa kama mhadhiri wa pale chuoni ni wajibu wake kusimamia usalama wa kila mwanachuo. Aliwaita marafiki wa Teli, maana walikuwa wamesogea karibu baada ya kuona hali ya utulivu. Moja kwa moja aliwaomba kumwaisha kwenye zahanati ya chuo. Alimsogelea babake na Teli na kumtaka aongozane nao. Babake Teli akiwa bado anatafakari na kuonekana kugaili, Catherine alipotaka kumshika kinguvu yule mzee alimkataza kwa hasira. Akamtaka tangulie. Catherine alichukua viatu vyake na kuanza kuondoka huku ageuka kumtizama. Mzee akatii sheria na kumfuata. Movie inaitwa Lessons in Love. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Maurice Sam TV. Bonge la movie. Basi kiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Unayemtega sikio ni mimi Eria Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunarudi mwanzo ambapo tunamwona Tela akiingia chuo kwa mbwembwe nyingi sana. Mshikaji anatembeza gari za gharama na kila kipita wanafunzi wenzake wanamkodolea macho, wengine huku wakiteta wakisema jamaa anazidi kufeli, yani hafanyi vizuri darasani. Cha kushangaza ni kwamba babake Teli ndio mmiliki wa kile chuo, ila mshikaji kusoma hataki na wala kufeli kwake sio shida. Mwana kalewa sifa kinoma noma, hajali wanaokuja na kumwacha pale. Yeye anachokipigania ni kuendelea kuwa star wa chuo kizima. Tela alipofika sehemu ambapo huwa anapaki magari yake, alisimamisha gari lake na kusimama kwa mbwembwe nyingi sana. Marafiki zake walimsogelea na kuanza kusalimiana naye. Alipochukua kwa kujidai, alimpa ufunguo mmoja wa marafiki zake na kumwambia kwamba akirudi nyumbani yeye ndo ataendesha. Jamaa mwingine alionekana kulalamika akiuliza lini naye atapewa nafasi. Tunaona wana tayari wameshafika darasani. Mwalimu huku akiwa anaendelea kufundisha, wao wanaendelea kuwasumbua wanafunzi wenzao huku wakiendelea kupiga kelele. Na walivyokaa sasa, Utanzania wao ndo wanamiliki chuo. Mwalimu aligeuka na kuwaomba wakae na watulie. Kwa kejeli walianza kumteta. Mwalimu akasema, nyote kaeni kimya. Teli wala hata hakujali. Aliendelea kufanya kile alichokuwa anakifanya. Mwalimu alikasirika na kumfuata huku akimtaka atulie. Teli pamoja na marafiki zake hawakuonekana kuogopa. Yule mwalimu alijichanganya na kuwaomba watoke nje. Akawa kama amejikorogea sumu mwenyewe. Maana Teli alianza kumkumbusha jinsi gani alivyomuonga pesa huku wanafunzi wote wakiamaki. Mzee wa hata alivaa vazi la aibu, akakosa la kufanya. Teli aliendelea kumtishia na kumwambia anaweza kupeleka taarifa ile kwa viongozi, akafukuzwa kazi mara moja. Jamaa alimtaka awe anachagua watu wa kupingana naye, akidai kwamba yeye sio level zake. Baada ya yule mzee kuyaoga matusi ya jamaa akasitisha kipindi. Baadhi ya wanafunzi walishangilia huku wakiimba Teli, Teli, Teli. Jamaa yeye anazidi kujimwamba faya akisema zidi kutaja jina langu na wao ni Teli, Teli, Teli. Mshikaji alisimama na kuanza kuvunja vunja kama topu inda fulani hivi. Sijamaanisha yule wazeze jamani, msinielewe vibaya. Wana walikuwa na matukio hatari. Kuna siku alimkuta jamaa akiwa anaongea na demu wake. Sasa mmoja wa marafiki zake na Teli akawa anamtaka yule demu. Mshikaji akiwa anamwagia sifa demu wake na kumgeuza geuza akimwambia alivyopendeza. Wana wakawa wamekaa ndani ya gari wanamchora. Yaani huwezi amini bwana. Washikaji walipaki gari karibu yao na kushuka. Mmoja akamfuata yule jamaa na kumpeleka pembeni. Teli alimsogelea yule binti na kuanza kuongea naye. Kwa mbombo alimwambia bila shaka atakuwa anajua yeye ni nani. Binti akasema ndiyo najua. Teli alimweka wazi kwamba mshikaji wake anamzimia kinoma noma. Hivyo kama hata ajali akubali kuongea naye. Jamaa aliahidi kununua mazawadi hata kumpeleka nje kimatembezi. Dema akiwa tayari anaonekana kulainika. Yule jamaa aliyekuwa naye alionekana kulalamika kidai kwamba wanachomfanyia sio kitu kizuri. Ila wana wao hawajali, wanajua kuishi ni nguvu ya pesa na pesa wanayo. Mshikaji aliamua kuondoka huku akiendelea kutukana. Tela alichukua simu ya mshikaji na kumkabidhi yule binti akimtaka aweke namba yake. Binti alipoonekana kusita, Tela alizidi kumbembeleza akimkumbusha kwamba atamuhonga hadi achanganyikiwe. Binti akakubali na kuweka namba.
Teli alichokifanya ni kuwapa nafasi na kuanza kuongea. Alimkokota rafiki yake na kumsogeza karibu, akimtaka aongee na demu kwa kujiachia. Tena rafiki yake walisogea pembeni huku jamaa akimsifia sana, huku rafiki yake akiendelea kushusha voko. Wajamaa walionekana kusherehekea, maana wao wanaamini katika kushinda kila siku. Bado tupo maeneo ya chuo bwana. Watu wapo darasani huku vurugu zikiendelea. Si unajua hali ya darasani kama mwalimu hayupo, kila mtu anakuwa na jambo lake. Ghafla watu walianza kukimbia na kuelekea kwenye nafasi zao na kukaa. Kumbe walikuwa wamemwona Mwalimu Catherine. Utulivu ukatawala. Ila Teli yeye alibaki amesimama juu ya kiti. Mwalimu Catherine alimtizama na kumwomba akae. Alikaa kwa dharau, maana hata alivyokaa sio vile ambavyo inastahiki mwanafunzi kukaa darasani. Mwalimu Catherine hakujali. Alianza kujitambulisha na kusema, naitwa Dr. Catherine Okoye. Nitakuwa nawafundisha somo la psychology mliokuwa mnafundishwa na aliyekuwa mwalimu wenu Yusufu. Aliyekuwa anawafundisha psychology, si ndio? Wanafunzi wote wakaitikia ndio. Akiwa bado anawaelezea kuwa yeye ndo mwalimu wao mpya, huku akiwataka waje wampe ushirikiano wa kutosha. Tena alimkatisha na kuanza kusema kuwa amekuwa akitizama movie za watu wazima. Bila shaka utakuwa unajua anachokimaanisha. Alidai kuwa baadhi huwa zinaanza na wanawake wazuri kama Catherine wakiingia darasani bila kuvaa hata nguo ya ndani. Alipomaliza kusema vile, wanafunzi wote walicheka, huku wengine wakiona aibu. Akiwa bado anaendelea kuongea akasema, oh, kumbe wewe ndio Teli. Teli kwa majigambo aliwapa mkono marafiki zake akisema, ah, kumbe ameshaulizia habari za mshikaji eh? Ananijua sio? Catherine akasema ndiyo, nimesikia mengi kuhusu wewe. Oh, bila shaka utakuwa ulisikia pia kuhusu fimbo yangu imara inayochapa kisawasawa eh? Baadhi ya marafiki zake walishangilia huku Catherine akiendelea kumtizama. Catherine alimwambia kwamba yupo sahihi na yupo vizuri sana. Ila jamaa alianza kubadilika Catherine aliposema kwamba yupo vizuri katika kufeli. Taratibu aligeuka akiendelea kutoa maoni ya watu wanaoshindwa. Ubaoni akaandika neno kushindwa, akisema kwamba watajifunza kuhusu kushindwa na mfano wao wa kwanza atakuwa ni Teli. Aliendelea kufundisha huku akimtolea mfano Teli. Teli alijisikia vibaya, kwa aibu akashindwa hata kuongea. Teli na marafiki zake kwa aibu alinyanyuka taratibu na kuondoka huku akimkata kijicho Mwalimu Catherine. Mwalimu Catherine hakuishia pale bwana. Hata baada ya kuondoka aliendelea kumchamba wanafunzi huku akizidi kucheka. Baada ya Teli kuondoka, Mwalimu Catherine aliomba wanafunzi wachukue vitabu ili waanze kusoma. Kumbe yale yote aliyafanya ili amtibue Teli bwana. Teli huku nyumbani alipo amepandwa na hasira kichizi. Tayari ameshaanza kushusha pombe huku marafiki zake wakimtuliza. Ila jamaa haelewi, akisema inawezekanaje mwanamke asiyejielewa na kujitambua afundishe kuhusu kushindwa alafu atolee mfano mimi Teli the Tiger. Kumbe jamaa naye anajiita chui bwana, ila sijasema Vivan Boy mtoto wa Mbeya. Chui. Alafu kumbuke jamaa ameenda kutumbuiza kwenye show za kombe la dunia, hivyo mkitaja jina lake mwe mnalitaja kwa heshima. Marafiki zake na Teli waliendelea kumtuliza. Jamaa kaanza hata kugombana nao. Alifika mbali na kusema kwamba itabidi Mwalimu Catherine ammalize. Rafiki zake walizidi kumtuliza akimwambia achane na Catherine, wakidai ni malaya fulani asiyejielewa. Teddy kwa hasira alitaka kuendelea kushusha vyuma, wana akamkataza. Mshikaji kwa hasira alitoka na kuingia zake chumbani. Upande wa Catherine alipofika nyumbani alianza kumpa umbea rafiki yake aitwaye Jena na ishi naye, wakimteta sana Teli na kudai kwamba hajapata malezi bora. Ila pamoja na hayo, Catherine alimwambia rafiki yake kuwa Teli anaonekana kama mtu aliyepatwa na tatizo ambalo linampelekea kuwa vile alivyo. Aliposema hivyo, Jeni rafiki yake alimwashia moto na kumwambia kwamba kila siku anataka kujifanya msamaria mwema na kumsaidia kila mtu. Jeni akiwa bado anaendelea kumponda Teli, Catherine alipigiwa simu. Alipopokea ilikuwa simu ya mama yake, akimwambia kwamba mdogo wake amezidiwa. Catherine alimwahidi mama yake kumtumia pesa ili ampeleke hospitalini akatibiwe. Walipomaliza kuongea, Jeni alimuuliza kuhusu hali ya mdogo wake. Catherine alijibu kuwa ni ugonjwa ambao unamsumbua kwa muda, hivyo akipelekwa hospitalini na kupewa dawa utatulia. Siku iliyofuata Catherine alipomaliza kufundisha na kutaka kurudi nyumbani, alimkuta Tela akiwa amemsubiria alikopaki gari. Aisee, walianza kurushiana maneno. Tela akimtibua eti anaendesha gari la zamani, anachokijua tu ni kuongea ongea sana, kujifanya mwenye akili, kumbe hana kitu. Mwalimu Catherine hakukaa kinyonge, alianza kumtukana na kumwambia kwamba jamaa ana akili ya kitoto na kumtaka mpisha aondoke zake, akidai kwamba hawezi kuendelea kuongea na mwanaume ambaye hajui kujitoa makamasi. Teli alichafukwa, akaanza kumuuliza ikiwa anajua baba yake ni nani. Kwa taarifa yake inabidi ajue kwamba baba yake anaweza kumfukuza kazi na kumsababishia kuto kupata kazi sehemu yote Nigeria nzima. Catherine ambaye haishi maneno alimwambia kuwa ikiwa baba yake ana uwezo huo, autumie katika kuongeza walimu wa kumfundisha kijana wake ambaye amekosa mwelekeo. Aliendelea kumsisitiza ampishe ili aondoke zake. Waliendelea kutupiana maneno hadi Catherine alipozama ndani ya gari na kuondoka. Marafiki zake Teli walitokea, wakamwambia achane na huyo mwanamke hata muweza, maana Catherine alikuwa anachamba sio mchezo, utazani na wale watoto wa Uswahilini. Teli alipofika nyumbani aliendelea kuwafikia maneno ya Mwalimu Catherine huku akionekana kukosa hata usingizi na kuzidi kuyakumbuka baadhi ya matukio Catherine akimtumikia maneno yaliyomchoma kama mkuki. Teli alizidi kujisikia vibaya kiasi kwamba alianza kuongea peke yake. Da, hatari sana. Na hapo utagundua kuwa maneno ni mzigo mzito ambao ni mgumu kuutua. Siku iliyopita Teli alipofika chuo akiwa na marafiki zake alifuatwa na kuambiwa kwamba anahitajika ofisini. Jamaa alipoingia ofisini na kumkuta Catherine ndo kamshtaki, aisee alianza kucheka na kutoa maneno ya dharau.
Kiongozi wa chuo alipoanza kumkanya na kumwambia kwamba asipobadilisha mienendo ya maisha yake atamfukuza, Terry alianza kujigamba na kumkumbusha kuwa baba yake ndio mmiliki wa kile chuo. Kiongozi mkuu akasema, kwa taarifa yako hata baba yako anajua na usidhani kwamba atasimama na wewe. Hivi unawezaje kumgumzi mwanamke kama huyu? Ndiyo heshima hauna, ila hawezi kujua hata kama huyu ni mwanamke na wewe ndio unatakiwa kumlinda. Haya, kombe msamaha. Terry alipomwomba msamaha, kiongozi mkuu akasema, sio mimi, muombe huyo uliyemkosea. Terry alikataa kabisa, kadai kwamba hawezi kuomba msamaha. Kiongozi mkuu akamwambia ikiwa hawezi kuomba msamaha awe tayari kuondoka mazima. Terry aliposikia maneno ya kiongozi mkuu, kishingo upande aliamua kuomba msamaha. Catherine akamuuliza, naomba msamaha kwa lipi? Terry aliendelea kujifanya kichwa ngumu. Catherine akamwambia, ungekuwa unafuatilia darasani, ni dhahiri kabisa ungejua namna ya kuomba msamaha. Kwa maumivu makali na hasira, Terry akasema, Dr. Catherine, naomba unisamehe kwa nilichokufanyia. Catherine alikubali kutoa msamaha. Jamaa akaomba kuondoka. Kiongozi mkuu alimruhusu na kumwambia kuwa anaweza kwenda, akimwomba ajitahidi kuwa mtulivu, maana akiendelea na tabia hiyo kitakachomkuta hata kuja ukiamini. Moja kwa moja tayari alielekea nyumbani kutoa ripoti kwa baba yake. Alimkuta mzee wetu anasoma gazeti. Mzee amekaa kwa kutulia, mshikaji akaanza kufoka. Baba, huwezi amini kilichotokea huko chuo. Njoo twende ukawafukuze. Wajua kuwa mimi ndo mtoto wako wa pekee. Babake alibaki kimya bila kujibu chochote. Baba, kwani hujasikia nilichokisema? Baba, kiongozi mkuu amemwaibisha kijana wako. Ameniaibisha huko chuo. Kwani hujanisikia? Bila kuongea chochote, babake alinyanyuka na kuelekea chumbani. Alipopiga hatua chache alimgeukia na kumwambia kuwa anachokifanya kitamsukuma kumpeleka shule ya kijeshi. Yeye aendelee tu. Tena alibaki amesimama pale bila kusema chochote, akionekana mwenye hasira sana. Jamaa alibadilisha mtindo. Catherine akiwa anafundisha akaanza kuwa anauliza maswali ambayo hana kichwa wala miguu. Na kwa kuwa mwanafunzi akiuliza swali lazima ajibiwe, Catherine akawa anajaribu kumjibu. Tena akisikia kwamba hajapewa majibu aliyotarajia, akawa anasema, mwalimu, upo hapa kwa ajili ya kutufundisha, na mimi kama mwanafunzi lazima niulize ili nisahishwe, au nashindwa kuweka wazi kwamba wewe huna akili kama vile unavyojionyesha. Wanafunzi walijikuta wakicheka, maana walijua jamaa na kuelekea sio kuzuri. Catherine alimwomba akae na kama hawezi atoke nje. Terry alitii na kukaa, ila baadhi ya wanafunzi walizidi kumchora, maana jamaa kuna vile alikuwa anajiona kama mtu fulani hivi. Unajua kuna kipindi unafanya vitu hadi watu wanakuchoka, hata kama mwanzo walionyesha kuvifurahia. Terry hata ikifika mida ya usiku anashindwa kulala. Kila muda anamfikiria Catherine na kuwaza ni kitu gani kibaya amfanyie ili amkomeshe. Akiwa anaendelea kutafakari, bwana alipata wazo. Alimpigia simu jamaa fulani na kumwomba atengeneze picha za AI na kuwaweka pamoja. Vile vile ahakikishe zimesambazwa chuo kizima. Asubuhi chuoni kulichafukwa, wanachuo wakibishana, huyu ni yeye, hapana, hii ni AI bwana. Upande mmoja wanakubali kwamba picha ni za kweli, wengine wanadai kwamba picha ni za uongo. Watengeneza maudhui usiwaambie cha ukweli na uongo. Walianza kushuti na kutengeneza content wakidai kwamba Catherine na Terry wanajifanya wanachukiana, kumbe huko nje wananyanduana. Aisee, hatari sana. Mwalimu Catherine alipofika chuo na kushuka gari lake, baadhi ya wanafunzi walimwangalia kwa mshangao. Akawa anajiuliza kitu gani kimetokea. Alianza kusogea kwa mbele akakuta wanafunzi wanaimba Go Terry, go Terry. Kuna kipindi unakutwa na tukio fulani, hata uwe na madaraka kiasi gani, nguvu zako zote zinakwisha. Yaani wanachuo wanamzomea kwa kumwangalia usoni bila hata uoga wowote. Mwalimu Catherine alipoona zile picha alijisikia vibaya, akaanza kuzichana moja baada ya nyingine. Wanafunzi kwa nyuma huku wakimpigia kelele, anaona aibu huyo. Anapenda vipenteni huyo mshangazi, anajifanya anamchukia kumbe anampenda. Aliendelea kuzichana chana huku wanafunzi wakimfuata kwa nyuma na kumzomea. Ndugu msikilizaji, usiombe hali hii ikukute. Unaweza ukafika mbali hadi kutamani kukatisha maisha yako bila mpango. Mwasiti na imani utakuwa unajua kwa nini naongea hivi. Wanafunzi walizidi kumzonga huku akimrekodi. Kama ni taji la aibu, hatuwezi kusema kalivaa, bali wamelichomelea kwenye kichwa chake, maana sio kwa aibu hii. Moja kwa moja Catherine alipeleka ile kesi kwa kiongozi mkuu. Terry aliitwa na kupewa adhabu. Akaambiwa kwamba itabidi aombe msamaha chuo kizima. Vile vile akili wazi kwamba zile picha ni za AI na sio za kweli. Kiongozi mkuu aliendelea kusema kwamba jamaa atafukuzwa takriban kwa wiki moja na kila mtihani utakaofanyika katika wiki hiyo hatahusika. Alipomruhusu na kuondoka, Catherine alishtuka na kushangaa, akaanza kuhamaki na kuuliza, kinaendelea kitu gani hapa? Mbona sikuelewi? Kwani huu ni utovu wa nidhamu kiasi gani? Kumbuka video zimezagaa huko mtandaoni. Kiongozi mkuu alimtuliza na kumwambia kuwa video zote zimeshafutwa na kuhusu Terry atamshtaki kwa baba yake. Catherine akaonekana kuridhishwa na hukumu ile, alinyanyuka kwa hasira na kuondoka zake. Catherine alipofika nyumbani na kumpa zile picha akimweleza Jeni kilichotokea, Jeni yeye alianza kusifia uzuri wa Terry akisema, jamaa mbona mzuri sana huyu. Jamani, hebu niambie, kwani ipo hivi kweli au ndo AI? Kwa hasira Catherine alinyanyuka na kuelekea zake chumbani bila kuongea chochote. Baada ya baba yake kupata ile taarifa ndo akamletea wanajeshi pale chuo na kumchapa. Kitu kinachoshangaza ni kwamba Catherine ndo mtu pekee aliyejitokeza na kuja kumtetea. Hapo ndo unajua kwamba kipendacho roho hula nyama mbichi. Kuna watu wanaweza kuonekana wanachukiana kwa nje, kumbe ndani wanapendana kinyama.
Catherine alipofika nyumbani na kumpa stori rafiki yake Jane, Jane alizidi kumwambia kwamba anampenda na awe mwazi. Kila siku anakuja nyumbani na muongelea yeye tu. Na kama anavyoeleza yeye ndio alikuwa mtu pekee wa kuja kumtetea. Hivi inaonyesha dhahiri kwamba anampenda. Ila Catherine aliendelea kupingana naye akidai kuwa kila kitu anachokifanya hakimaanishi mapenzi. Unaweza kuwa mwema kwa mtu bila hisia za mapenzi juu yake. Rafiki yake Jane akasema sawa, nimekuelewa madam, ila endelea kufichaficha hisia, ipo siku utaumbuka tu, mimi nakwambia rafiki yangu. Baada ya adhabu kali, Tyler akiwa anajiandaa kurudi shule, babake alimfuata na kumwambia kuwa ile ndo bahati yake ya mwisho, akizingua tena ajipange kupelekwa kwenye shule ya kijeshi, huko ndo atakapomnyosha vizuri vizuri. Alichokijibu ni kwamba ameelewa. Babake akasema sawa, ila jitahidi sana kuwa makini katika maamuzi yako. Tyler aliporudi chuo bwana alirudi kwa gia mpya. Alinunua zawadi kwa ajili ya Catherine, akamtinga akiwa ametoka darasani na kumfuata. Baada ya kusalimiana, Tyler alimuuliza kwa nini amekuwa akimuulizia. Mwalimu Catherine alijibu kwamba alitamani kujua anaendeleaje kama mwanafunzi wake. Jamaa alimwambia kwamba yuko poa. Catherine akaonekana kufurahi. Moja kwa moja Tyler alianza kumshukuru akimwambia anashukuru sana kwa siku ile. Catherine akamwambia usiwaze bwana, mambo ya kawaida. Tyler alimwambia kuwa amemletea zawadi ile kama ishara ya kumshukuru. Catherine alipokataa kupokea ile zawadi, Tyler alianza kumbembeleza na kumwambia kwamba atajisikia vibaya endapo akikataa kupokea ile zawadi. Marafiki zake Tyler alikokuwa amesimama alibaki wakiulizana ni kitu gani kinachoendelea. Upande wa Tyler yeye anazidi kushusha voko akimbembeleza Catherine asikatai zawadi yake. Baada ya Catherine kuipokea ile zawadi, jamaa akamuomba ampokee vitabu. Baada ya kuvichukua akamuuliza gari lako liko wapi? Catherine akadai kwamba gari lake lipo garage. Mshikaji akasema wala hata usijali, nitahakikisha leo unafaidi mnyenga wa gari langu. Catherine alizidi kuonyesha ugumu akidai kwamba gari la Uber lipo njiani linakuja. Jamaa akamwambia wala hata usijali, unaweza ukakanso, maana mimi ndo nitakupeleka nyumbani leo. Baada ya Terry kumfikisha Catherine nyumbani, alimuomba hata kumfungulia kamba ya siti. I say, Terry wetu kaanza kuwa gentleman. Hii inaitwa mwanaume akitaka kitu lazima akipate. Kabla ya Catherine kushuka na kuondoka, Terry alimuomba mkubalie siku moja amtoe out akachangie chakula, maana kitu alichomfanyia kimeacha alama kubwa ya furaha ndani ya moyo wake. Wakiwa bado anaongea, Jane rafiki yake na Catherine akawa anachungulia kupitia dirishani. Mwanzo Catherine alikataa, Terry akaanza kumbembeleza. Catherine alikubali ila akasema kwa masharti. Mshikaji akauliza masharti gani? Catherine alimwambia kwamba akitaka mtoe out itabidi afanye vizuri katika mitihani yake. Terry alifurahi kinyama alipotaka kumkumbatia, Catherine akampa lijicho fulani hivi. Jamaa akasema samahani madam. Ila ghafla mshikaji furaha ilitoweka. Akasema mbona kama mitihani itakuwa ni mingi sana madam. Catherine alimwambia aanze na mitihani iliyokuwa inakaribia. Tena akauliza una uhakika? Akasema ndiyo, ila inatokana na wewe pia unavyojikubali. Jamaa akasema nipo tayari kwa kushindana. Basi walikubaliana, Catherine akashuka gari na kuondoka. Catherine alipozama tu ndani alimkuta rafiki yake jana akiwa amemsubiria, akasema wewe nakujua wewe mbea, sio kile unachokifikiria. Rafiki yake akamuuliza kwani wewe unadhani mimi nafikiria kitu gani? Catherine alizuga kwamba amechoka na kutaka kumkimbia. Wewe nikimbie tu, ila tabasamu nimeliona na zawadi pia aliyokuletea. Kwa nyodo Catherine aliinua ile zawadi akamlengeshia, akamwambia ndiyo. Alipotoka na kuondoka jana akamwambia nakuona, nakuona macho yangu mawili, usijifanye mjanja. Mjini ulinikuta na nikakupokea, hivyo utulie. Usijifanye mjanja mtoto wa kike wewe. Tena alipofika nyumbani alizidi kukumbuka maongezi yao, akionekana mwenye furaha na kutabasamu kila wakati. Alionekana kutafakari kwa muda. Ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu tena atakuwa na kipango kifanya. Siku iliyofuata akiwa chuo na marafiki zake alipomwona Catherine alimkimbilia, huku marafiki zake wakibaki wanamuita. Alipomfikia alimsalimia na kumwomba msindikize hadi alikopaki gari lake. Catherine alikataa akidai kwamba hataki watu waanze kuwazungumzia. Tyler akajibu kwamba hajali. Moja kwa moja alimwambia kuwa ana ombi. Catherine akawa yupo tayari kumsikiliza. Tyler akasema kwamba anatamani sana kufanya vizuri katika mitihani yake, ila anamuomba mpe msaada wa kumpa tuition, maana ni mmoja wa walimu anawakubali sana, hivyo anamuomba akubali amfundishe ili aweze kufanya vizuri. Catherine alimtania na kumwambia kwamba itabidi wao wanamlipa milioni 30 na hela. Jamaa akashtuka, akamwambia hapana bwana, nilikuwa nakutania. Wote wakajikuta wanacheka. Catherine alimkubalia ombi lake, ila tatizo ikawa ni sehemu. Pia alimwambia kwamba atampa lisali moja, maana kulikuwa na biashara yake aliyokuwa akiandaa na ilikuwa inamchukua muda sana. Tena akiamua kuwa kijana bora anaweza bwana. Huwezi amini alimbembeleza mwalimu Catherine hadi akamwachia namba. Alipomaliza kuiandika na kumkabidhi alianza kumpa masharti. Jamaa akakubaliana na masharti yote. Yeye anachokitaka ni awe na namba yake, maana najua taratibu atafika kule anakotaka. Jamaa akiwa anasoma akipata ugumu wowote alianza kuwa anampigia simu Catherine. Catherine hakusita bwana, akaanza kuwa anamuelekeza. Walianza kujikuta wakiongea kwa muda mrefu, huku Catherine akimfundisha vilivyo, akimkanya kuchiti na kutumia Google au GPT. Tyler alianza kujitahidi na kufanya mwenyewe bila kuchiti, huku Catherine naye akimsikiliza kwa makini. Alipokuwa akimwambia kuwa amefanya vizuri, Tyler alionekana kufurahi.
Walianza kukutana akimfundisha uso kwa uso, yani macho kwa macho. Terry alianza kuonyesha dalili zilizomtia wasiwasi Catherine, akimuomba atulie na kumkumbusha kwamba hata akikosea hakuna wa kumfanya kitu. Terry yeye aliendelea kutetemeka. Catherine akamwomba apumzike kidogo. Alikwenda kumletea maji, ila hata aliporudi jamaa aliendelea kutetemeka vile vile. Ilibidi Catherine anamuuliza na shida gani. Jamaa akamweka wazi kwamba akiwa bado mdogo babake na mamake walimnyanyasa sana. Yaani hakuwahi kupewa nafasi ya kukosea. Kila alipokosea alichapwa na kutukanwa. Baada ya kumsimulia kila kitu, Catherine aligundua kwamba jamaa ana ugonjwa fulani ambao unamfanya aogope sana kusoma na ndio maana hafanyi vizuri darasani. Aisee, inauma pale unapogundua kwamba una tatizo ambao umesababishiwa na wazazi wako wapendwa. Ndio maana siku zote wazazi hushauriwa kutizama ni namna gani wanavyoongea na watoto wao, hasa pale wanapokosea, maneno unayowatamkia, unavyowakaripia, hata vile ambavyo unavyowakosoa kwa kuwapiga. Uzuri ni kwamba Catherine alimwahidi kuwa naye bega kwa bega hadi kila kitu kitakapokuwa sawa. Terry bila kuchoka aliendelea kusoma kwa bidii, akiamini kwamba polepole ndio mwendo, yaani mwendo wa kinyonga. Mr. Mvobe Kidumile kinyonga, na imani utakuwa umenielewa. Kila alipokutana Catherine alizidi kumhoji maswali, jamaa akijaribu kujielezea. Hiyo ilikuwa njia ya kumtengenezea imani ya kujiamini na kujikubali, vile vile kuweza kujieleza mbele ya umati wa watu. Alipokuwa akifanya vizuri, Catherine alifurahi na kumpigia makofi. Walianza kuwa na ukaribu, huku urafiki ukianza kunyemelea. Walipokuwa wakitembea pamoja hawakuona aibu kushikana mikono. Baba Terry alianza kushangaa Terry alipokuwa akimwaga na kumwambia kwamba anaenda kujisomea. Ingawa hakuwa anamwamini kwa kiasi kikubwa, ila alionekana kufurahi. Rafiki zake Terry alipokuwa akija kumwangalia na baba yao kuambia kwamba ameenda kujisomea, hata wao walionekana kushangaa. Babake Terry aliwataka na wao waende wakajisomee ili wabadilishe maisha yao. Upande wa Terry bwana anazidi kumshangaza mwalimu wake. Catherine naye anaonekana kufurahi kinoma noma. Terry akizidi kumsifia na kusema kuwa watu wanamshangaa na kumuuliza ni nani anayemfundisha, maana hawajui kama anafundishwa na mwanamke mrembo sana, mwenye tabasamu zuri lenye kuvutia na mwadhiri kijana ambaye hajawahi kutokea chuoni kwao. Katika kupongezana walianza kuangaliana macho fulani hivi ya kutamaniana. So unajua positive na negative zikiwa pamoja huwa zinaitana kinamna fulani hivi. Walisogeleana taratibu na kujikuta wamekisi. I say, Terry alifurahi sana maana aligundua kwamba kumbe bibia ana hisia juu yake. Huku Catherine naye akionekana kuenjoy midomo ya Nsamboi mwanafunzi wake. Terry alipofika nyumbani alizidi kukumbuka walivyokisi, huku akionekana mwenye furaha kubwa. Alizidi kukumbuka bibia anavyomsifia pale anapofanya vizuri. Marafiki zake walipomtembelea mara kwa mara waligundua kwamba jamaa amebadilika, maana hakuwa anajumuika na kucheza nao kama zamani. Aligeuka kuwa mpenzi wa simu yake na kuonekana mwenye furaha kubwa sana. Moja kwa moja marafiki zake waligundua kwamba anaenjoy maongezi yake na Catherine. Walipoanza kumtibua na kumwambia kwamba anampenda, Terry alijibu kuwa anajua anachokifanya na anachokipanga ni kulipiza. Anachojaribu kukifanya ni kumuingiza ndani ya 18, baadaye aje amfanyie tukio ambao hatakuja kulisahau. Upande wa Catherine alizidi kuongea na familia yake akiulizia hali ya mdogo wake. Taarifa nzuri ni kwamba mdogo wake alikuwa anapata unafuu. Terry naye siku hizi amekuwa mtu wa kujisomea sana. Yeye na vitabu ni mtu na pacha wake. Muda mwingine hadi anasinzia akiwa anajisomea. Baba yake naye akiona hali ile anafurahi sana, maana anachokitaka ni mtoto wake kuweza kusoma. Siku ya matokeo Terry alionekana kuwa na furaha kinoma noma, hadi anasherehekea ushindi kwa kumuiga Ronaldo. Huzuni ni kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu aongee peke yake kama kichaa. Hata furaha pia inaweza kufanya hivyo. Mcheki jamaa anavyodensi barabarani peke yake. Anaimba na kucheza, yani hajali watu wanaomwangalia, utazani yupo kwenye hii sayari peke yake. Moja kwa moja alichukua simu na kumvutia waya Catherine. Alimueleza habari ya ushindi kwa furaha kubwa sana. Upande wa Catherine naye alisikika akifurahi na kumpongeza. Terry alimuomba simcheleweshe na kumwambia kwamba saa 12 jioni atampitia, hivyo ajitahidi avae vizuri apendeze. Catherine alikubaliana naye. Simu ilikatwa, jamaa akaendelea kusherehekea. Terry akiwa anajiandaa, babake alimkuta chumbani, akasema, nani unaenda kumuona? Maana kwa ulivyopendeza, huyo binti ni nani? Terry alijibu kwamba ni mwanamke muhimu. Babake alitaka kujua mengi. Terry akajibu kwamba ndiye aliyemsaidia kufanya vizuri darasani, hivyo ni mtu muhimu sana. Babake alipomuuliza ikiwa anampenda, jamaa alianza kusitasita, akashindwa kutoa majibu aliyonyoka. Babake alizidi kumsifia na kumwacha pale akijiandaa. Jamaa alipomaliza, kabla ya kutoka ndani, alianza kucheza. Mshikaji inaonekana akiwa na furaha, ni mtu wa kucheza cheza hivi. Upande wa Catherine ndo tunamuona kwenye ubora wake. Mtoto akapendeza kinoma noma. Leo katuvalia bwana kama mtu anayetoka, sio yule mwalimu tuliyomzoea huko chuo. Terry akiwa tayari ameshafika kwa kina Catherine. Catherine alitokea bwana. Jamaa alipomuona alizubaa. Bibia kwa mbwembwe alizunguka huku akiingishia alichorithi kutoka kwa mama yake. Terry alinyosha mkono. Catherine akatabasamu na kuweka mkono wake. Walishikana na kuelekea kupanda gari. Tunaona tayari wakiwa mgahawani wanapata chakula huku wakipiga stori za hapa na pale.
Baada ya muda mshikaji alianza kumfungikia demu akimweleza kuwa anampenda. Bibi akadhania kwamba ni utani na kuanza kuweka visingizio kwamba anamshinda miaka 3 hivyo hawezi kuwa pamoja. Ndugu yetu Taylor alimwambia kwamba hayo ni mambo ya kizamani, siku hizi hawajali, miaka 3 hayo ni mambo ya kawaida sana. Licha hivyo Catherine aliendelea kukaza bwana. Terry kabidi atulie na mueleze kwa umakini jinsi gani anampenda. Alimweka wazi kwamba tangia siku ya kwanza anamuona alimpenda, na katika kuendelea kuishi naye amekuja kugundua kwamba ni mwanamke shupavu na yule mwanamke anayemhitaji katika maisha yake. Jamaa yetu alichora mistari iliyosomeka na kukubalika sana. Ingawa Catherine kimoyo alikuwa anasema ndiyo, ila mdomoni aliendelea kusema hapana, akisema kuwa chuo kikigundua kuhusu uhusiano wao ataingia kwenye matatizo. Terry hakukubali kushindwa, akaahidi kusoma kwa bidii ili afanye vizuri, waje waanze kuwa pamoja kwa uhuru zaidi. Aliendelea kumsifia na kumwambia kwamba ni mwanamke mzuri sana na anampenda, hawezi kuacha kumfikiria. Hivyo anamuomba afungue moyo na ampe kuwa mtawala katika ulimwengu wa mapenzi yake. Catherine akionekana kuwa dilema, jamaa aliweka mkono mezani. Catherine alisogeza mkono wake taratibu na kuweka kwenye mkono wa jamaa, akiashiria kwamba yupo tayari kuungana naye. Terry alimuomba kumwamini na kumwahidi kwamba itawezekana. Tukirudi darasani, Catherine alianza kuonekana kuwa mwenye furaha akiwa anafundisha. Terry naye akimwangalia kwa mahaba yote. Wakiangaliana wanashindwa kujikaza na kujikuta wanacheka. Muda mwingine Catherine akawa anaamua kutomwangalia jamaa akiwa anafundisha, maana kila akimwangalia tu jamaa anamkonyeza. Catherine anaanza kuangua kicheko. Hapo ndipo utasikia kwamba mapenzi ya kweli ni kama kikohozi, yani huwezi kuyaficha. Mapenzi yalizidi kunoga kiasi kwamba Catherine akiwa anaongea na walimu wenzake, Terry naye alisimama kwa pembeni na kuanza kuongea naye kupitia simu. Kuna zile message fupi fupi unazoweza kumtumia mpenzi wake huku ukiwa unamwangalia. Kwa enzi zetu tukiwa darasani tulikuwa tunatumia vile vikaratasi vidogo vidogo. Terry amegeuka Mr. Romantic, yupo lazima atumie hadi lugha ya mabubu ili afikishe ujumbe. Baada ya siku Catherine alimuona jamaa akiwa anaongea na demu fulani, aisee akawa amenuna. Kila tena anapojaribu kupiga simu ikawa haipokelewi. Akaona simzingue. Moja kwa moja akafunga safari na kumfuata kwake. Alipofika mlangoni akawa anapiga simu, ila Catherine akawa hapokei. Rafiki yake jana akamuuliza, mbona hupokei na mpenzi wako anakupigia? Aende huko kwa wanawake zake. Rafiki yake alianza kumshangaa akimuuliza ameanza kuwa mtu wa wivu lini. Jamaa aligonga mlango jana akawa ameenda kufungua. Alishtuka kumwona Terry mwenyewe akiwa amesimama pale. Alimkaribisha ndani. Jana alichukua simu yake na kuelekea chumbani. Catherine alianza kumuuliza jamaa anafanya nini pale. Terry akajibu kuwa amejaribu kumpigia ila akawa hapokei. Akajua atakuwa anatamani kumuona macho kwa macho. Ni kweli Catherine alikuwa amekasirika, ila kuna kipindi wanawake bwana wanakasirika bila hata kujua wanataka nini. Mshikaji alimsogelea na kuanza kuongea naye kwa utulivu, kwa mahaba. Jamaa kampetipeti hapa na pale, walijikuta wanamung'unya pipi bwana. Hii ndio wanayoita hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Baada ya siku bwana, walijikuta wakishindwa kujizuia na kuanza kuonyesha mapenzi hadharani kila wanapokutana. Baadhi ya walimu waliokuwa wakimpenda Catherine walianza kumuona na kumuonea wivu, hivyo wakawashtaki. Marafiki zake na Terry nao walipomtembelea akawaweka wazi kwamba anampenda yule mwanamke na hayupo tayari kumuumiza. Atakuwa anadanganya akisema kwamba bado ana nia ya kulipiza. Marafiki zake walipomwomba kutowatenga aliwaambia kwamba hana cha kuwaahidi, maana amezama kimapenzi kabisa. Catherine na Terry walizidi kupenzika, wakielekea maeneo tofauti tofauti huku wakifurahia mapenzi yao. Ni kweli huenda umeshakutana na watu waliokuumiza na kukutesa, ila amini kwamba mapenzi ya kweli yapo, na siku akikukuta utafurahi na kusahau hayo yote uliyotendewa huko nyuma. Na wewe unaidai kwamba hutakuja kupenda tena, amini ya kwamba hujakutana na yule ambaye ni wa kwako. Siku utakapokutana naye, hizo kauli zako zote utaweka mfukoni, ujikute umezama ndani ya dimbwi la mapenzi la mtoto wa wenyewe. Marafiki zake walianza kupata wivu, wakapanga namna ya kufanya ili waweze kusambaratisha mahusiano yao. Baada ya siku chache Terry alimzawadia mpenzi wake gari, maana alikuwa hapendi ile gari analoendesha. Bibia na misimamo yake kidogo alikataa gari. Terry kama kawa akafanya maajabu yake. Mwanamke alionekana kufurahi na kumkisi. Bila kuchelewa Terry alimkabidhi ufunguo wa gari. Catherine akalikimbilia na kulifungua huku akionekana mwenye furaha kubwa sana na kuzama ndani. Taarifa na malalamiko vilimfikia mwalimu mkuu. Catherine akaitwa ofisini kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu alimwambia kwamba wamejua kila kitu kinachoendelea, hivyo wameamua kumfukuza kazi, hawezi kuwa na mahusiano na mwanafunzi wao, alafu wamruhusu aendelee kufundisha pale. Alipojaribu kujitetea, kiongozi mkuu alimwambia kwamba hana cha kubadilisha, wameshachukua maamuzi tayari. Catherine alikubali kuondoka, ila akaomba asije akafanyiwa kitu chochote Terry. Alipofika nje bwana, Catherine alipokea ujumbe uliomuumiza sana. Kumbe kile kipindi marafiki zake na Terry walipokuwa akimtembelea, walikuwa wakirekodi maongezi yao bila yeye kujua. Kumbe hata ile siku alivyosema kwamba mpenda anachokipanga tu ni kumuumiza, wana walikuwa akimrekodi na huo ndio ujumbe wamemtumia Catherine. Terry alijaribu kuendelea kupiga simu, Catherine akawa hapokei. Siku moja akiwa darasani ametulia zake bila kujua kinachoendelea, maana akipiga simu hazipokelewi, akituma ujumbe hajibiwi. Akawa na imani na kuendelea kusubiria kwamba ipo siku mpenzi wake atarudi. Alishtuka sana alipoona mwalimu mpya akiwa amekuja kujitambulisha na kudai kwamba amekuja kukava sehemu ya Catherine.
Muda wa mapumziko akiwa peke yake, marafiki zake alimfuata na kumuuliza kwa nini amebadilika. Alipoeleza kinachomsumbua, majamaa alimshangaa sana. Walimweka wazi kwamba mpenzi wake alifukuzwa baada ya kugundua kwamba wapo kwenye mahusiano. Marafiki zake bwana maadui walianza kumpa stori ambazo wanajua zitamfanya amchukie sana yule mwanamke. Akiwa bado na hamaki na kuuliza kinachoendelea, majamaa alifika mbali na kumwambia kwamba babake alimlipa mwalimu Catherine ili ajenge ukaribu naye. Taarifa hili ilimvunja moyo. Mshikaji alinyanyuka taratibu huku marafiki zake wakiendelea kumshangaa na kumuuliza kuna nini sasa? Mbona umebadilika wewe? Bila hata kuongea chochote jamaa aliondoka. Marafiki zake walibaki wakicheza na kusherehekea. Ndugu zangu nyie wote nawaombea Mwenyezi Mungu atuepushe marafiki kama hawa. Tele alipofika nyumbani alimfuata baba yake moja kwa moja na kumuuliza alichokisikia kwamba ni kweli. Babake alikiri kwamba ni kweli na alifanya yale yote juu yake. Akaendelea akisema kwamba Catherine alijichanganya kuingia naye kwenye mahusiano. Alimlipa ndiyo, ila alitaka awe karibu yake aweze kumfundisha, sio kuingia kwenye mapenzi. Ugomvi mkubwa uliibuka kati ya Teli na baba yake. Teli akimshutumu kuwa yeye na mama yake ndio wamemsababishia matatizo makubwa. Baba Teli alionekana kushtuka na asijua kinachoongelewa. Teli ilibidi amweke wazi ya kwamba alivyokuwa anamtesa yeye na marehemu mama yake ndio imempelekea kuwa na tatizo la kutokufanya vizuri darasani. Kwa maumivu makali Teli aliendelea kumweleza unyama wao. Alitamka maneno mazito na makali hadi kusema kwamba anajuta kuzaliwa nao. Babake alipoendelea kujifanya kama asiyejua, jamaa alianza kuongea kwa kufoka. Unataka kuongea kitu gani? Unajua kama mimi nina ugonjwa uliosababishwa na matendo yenu. Siwezi kujifunza na kuelewa kama mwanafunzi wa kawaida. Inachukua muda mrefu kuweza kupangilia mambo kwa usahihi. Ungeajuaje hayo na wewe kuwahi kunijali? Kila siku ulichokifanya tu ni kunididimiza na kunifanya nionekane mjinga. Baada ya kumpa baba yake vidonge vyake alitoka na kuondoka zake. Mzee alikaa chini na kuanza kugugo kuhusu huo ugonjwa. Usiku ule babake hakwenda kulala, alibaki amekaa sebuleni akimsubiria ili akirudi waweze kuongea. Maana tayari alikuwa ashagundua kwamba alimkosea mtoto wake. Ila jamaa alirudi akiwa amelewa nyanga nyanga. Babake akimwongelesha Kisukuma, jamaa anaongea Kichina. Jamaa alijitupa kwenye kochi pale sebuleni huku akiendelea kuongea peke yake. Baada ya siku alifunga safari na kuelekea kwa Catherine ili akaujue ukweli. Alipomwona alianza kumkaripia na kusema, na imani umekuja kuchukua gari lako kama nilivyokuambia. Alipoingia ndani kuchukua ufunguo, jamaa naye akaingia na kufunga mlango. Alichukua ile funguo ya gari kwa dharau na kutaka kumpa. Mshikaji akamshika mkono. Kwa hiyo alikulipa na ukuweza kuniambia kwamba wewe ni mtu wa kupewa pesa. Ni heri ungeniambia kwamba unajiuza, ningekulipa kila gharama uliyoitaka kuliko kuniacha na maumivu. Alipoongea kauli ile, Catherine alishindwa kuvumilia na kumchapa kibao. Tena aliendelea kumuuliza kwa nini alifanya vile. Alikiri kuwa pesa alizichukua na alikuwa akizihitaji sana. Baada ya kusikia vile, Tela aliishiwa nguvu. Alimwachia taratibu na kumtizama kwa mshangao, mithili ya mtu aliyeona jini mchana. Alianza kumuuliza kwa mshangao kwamba kila kitu alichokifanya kwa pamoja ilikuwa ni uongo. Catherine aliendelea kumwambia kwamba pesa alizihitaji, maana yeye hajui kwamba mdogo wake alikuwa anauma. Jamaa akasema ndio ulizihitaji, na imani hata babangu angekwambia upanue miguu ulale naye akupe pesa ungekubali. Aise, Catherine alisikia hasira akataka kumzaba kibao. Jamaa akamshika mkono akamwambia this time around hauwezi kabisa. Catherine akasema sawa, so unataka kujifanya wewe ndio uliumizwa. Alichukua simu na kumsikilizisha ile voice note. Mshikaji aliamaki kinoma noma. Alianza kutokwa na machozi kwa hasira bila hata kuongea chochote. Catherine alimwacha pale na kuondoka. Teddy alitoka na kuelekea chuo alipokuwa marafiki zake. Aise alianza kuwashambulia. Walianza kuzichapa kama enzi zangu za ujana nikiwa natambaza mkono. Baadhi ya wanachuo waliingilia kati na kuamua. Teddy na rafiki zake waliripotiwa. Kiongozi mkuu akawaita ofisini. Aliwatangazia kwamba amewafukuza hadi mwaka ujao ndio atakaporudi pale chuo. Teddy bwana alikuwa akashabadilika, hakuendelea na zile tabia za kijinga. Baada ya kupewa mwaka mmoja bila kurudi chuo, alichukua kozi online ya kujifunza jinsi ya kutengeneza app ambazo zinalinda biashara za watu na kufuatilia. Baada ya miezi kadhaa baba yake alimkuta chumbani akiwa anaendelea kujisomea. Mzee alichukua fursa ile kumuomba msamaha, akimweleza kwamba anajutia kila kitu alichomfanyia yeye na marehemu mkewe. Alimuomba amsamehe vile vile na amsamehe marehemu mama yake. Jamaa alimwambia kwamba ameshamsamehe maana ni mzazi wake na anampenda. Baada ya hapo baba yake alimuuliza kitu ambacho amekuwa akikifanya kila siku, maana alimuona akiwa na consistency ambayo hajaizoea kwake. Tena alimuonyesha ile app, baba yake akaonekana kufurahi sana na kumpongeza. Yule mzee alichukua fursa ile kumweleza kila kitu kilichotokea baina yake na Catherine. Alimweka wazi kwamba alikuwa na shida, mdogo wake alikuwa anaumwa, pia kuna biashara alikuwa anataka kuitengeneza, hivyo asingeacha kuchukua ile pesa, na hata kama alimlipa, ana imani ya kwamba wawili hao walikuwa wakipendana kweli kweli. Babake alimwambia kwamba hata kipofu aliyeona aliweza kujua kwamba mlikuwa mnapendana kiuhakika. Akamtaka siku moja akipenda mtafute wamalize tofauti zao, maana naamini kwamba wanapendana kidhati. Baada ya siku tunamwona Catherine akiwa na rafiki yake Jane wanasherehekea biashara yake kuanza kufanya vizuri. Walionekana watu wenye furaha kubwa sana, rafiki yake akimpongeza sana. Ila mida ya usiku alipoenda kulala aliamua kupitia biashara yake na kukagua kagua baadhi ya vitu mtandaoni. Alishtuka baada ya kugundua kwamba Terry ndo alimsaidia kufanya matangazo ya biashara zake na kuuza vizuri. Alijisikia vibaya sana. Asubuhi na mapema akamfuata na kwenda kumtukana. Alimuonya na kumtaka kae mbali na maisha yake, hataki aendelee kumfuatilia.
Terry alimwomba msamaha na kumweka wazi, akamweleza kuwa baada ya kufukuzwa shule hakuona aendelee kukaa nyumbani bila kufanya chochote, hivyo akawa ameamua kusoma ile kozi ya online na alitumia biashara yake kufanyia mtihani. Hivyo anaweza kumonita kujua amepata hasara au faida. Vile vile anaweza kumsaidia kufanya matangazo na kujua kipindi kizuri cha kufanya biashara. Jamaa alipoona kwamba Catherine hamwamini, alimchukua na kumpeleka ndani akamwonyesha laptop yake. Baada ya kuhakikisha kwamba kila alichoambia chote ni kweli, alifurahi sana. Alipoanza kumshukuru tena alimwambia kwamba hana haja ya kufanya hivyo, maana yupo anakula matunda ya kila alichokipanda. Yeye ndio aliyemtengeneza kuwa mwanafunzi anayejielewa na kujitambua, mwenye kuweza kusoma na kuwa na bidii kama wanafunzi wengine. Waliongelea mapenzi yao na wote kukiri kwamba bado wanapendana. Kwa utulivu mkali Terry akamwambia kwamba amemkumbuka. Catherine akamwambia, kwa nini usikae kimya na unionyeshe ulivyonikumbuka? Walitizamana na kuanza kumung'unya pipi taratibu. Bila shaka utakuwa unajua kilichoendelea. Na huu ndio mwisho wa movie yetu ya leo. Bila shaka na mashaka utakuwa umejifunza mengi. Kwa wageni wetu na wakumbushe kusubscribe, bila kusahau kulike na kucomment pamoja na kushare. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Era Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Bye.